Mpango kazi kutafuta wawekezaji kwa ajili ya majengo yetu, kujenga soko lile la pale Himo, kujenga vibanda, huo ndio mpango kazi wetu. Lakini mpango kazi mwingine ni kuwa na ofisi kwa ajili ya vijana wa vyuo vikuu walioko Moshi Vijijini, kwamba tangu umechaguliwa umefanya nini na unategemea kufanya nini. Kwa hiyo unategemea kila kijana lazima awe na mpango kazi, kwamba miaka yangu 5 mwenyekiti wa vijana na mpango kazi wake wa wilaya, lakini na wewe kama mwenyekiti ama katibu ngazi ya kata lazima uwe na mpango kazi wako. Kwa mfano sisi kama wilaya sasa hivi tumeshajipanga, tuna mipango kazi yetu. Mpango kazi wetu wa kwanza ni kuhakikisha kwamba tunajipanga kiuchumi, tunasaidia jumuiya zetu, tunasajili wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwamba ifikapo 25 tumeshamaliza wanachama wote kuingia kwenye mfumo. Huu ni mpango kazi.
Tukajitume, ile dhana ya uongozi tukaiweke, ile heshima ya kuteuliwa kiongozi tukaiweke wakati wote. Tuna katibu ni mchapakazi, msumbueni hata kama ni usiku. Lakini pia kwenye changamoto yoyote tushirikishane. Ueleweki, nyinyi mkawe wa kwanza kutokomeza. Lakini kata ambazo zinawavuta bangi, wanywa gongo ambao wanakwamisha maendeleo, nendeni kwanza kawaambieni hiki mnachokifanya sio sahihi, kawajengeni kwanza kisaikolojia, kwa sababu hawa hawa ndio kesho kutwa wanakuja kuharibu, ndio kesho kutwa wanachoma nyumba zetu, ndio kesho kutwa watakaochoma bendera za Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kawajengeni katika mazingira mazuri. Nyinyi ni viongozi, mmepewa dhana ya uongozi, tukafanye kazi. Naombeni tunayoyaongea tena na walioongea viongozi, basi asipite tu sikio hili akatokea sikio lingine.
Elekezo namna gani ya kuweza kukisaidia Chama cha Mapinduzi na kusaidia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mama Samia Suluhu Hassan katika kutekeleza majukumu yake na wajibu wake kwa wananchi wa Tanzania. Pia kwenye semina yetu ya leo tulikuwa tunaelekezwa na kusisitizwa namna gani ya kijana anaweza kujikwamua kiuchumi kwa kujiingiza kwenye shughuli mbalimbali za kimaendeleo kwa ajili ya kujikwamua uchumi wake binafsi na kuweza kukwamua uchumi wa mtu mmoja mmoja na jamii kwa ujumla.